Mlango unaofuatia babu at-ta'nu fi nasabi wa niyahatu min al-kufri. Mlango ambao unazungumzia kuhusu mtu kutusi nasaba ya mtu mwenzake, wa niyahatu, na kisha mtu kulia kwa sauti ya juu mazishini ama akifiliwa kwa msiba na akawa anaongea maneno ambayo ni kinyume na sheria, min al-kufri, ni katika ukafiri. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi iliyopokewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu yake anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ithnatani fi nasi huma bihim kufrun, ani sifa mbili kwa watu ni sifa za ukafiri zikiwa ziko kwao. Sifa ya kwanza ni at-ta'nu fi nasabi, ni kutusi mtu nasaba yake. Ta'an manake ni kutia doa, kutia kasoro, kutia illa nasaba ya mtu. Hilo ni jambo ambalo ni katika mambo ya kijahilia, lakini pia ni katika mambo Mtume aliyaita kuwa ni ukafiri. Na jambo la pili, sifa ya pili, waniyahatu ala almayiti. Niyaha manake ni kulia kwa sauti ya juu na kusema maneno ambayo yanaenda kinyume na sheria, ala almayiti, juu ya aliyekufa, na ni katika jamaa zako wa karibu, ama katika rafiki zako, ama ni katika watu ambao unahusiana nao. Kwa jambo hilo halifai. Kulia inaruhusiwa, lakini iwe ni kulia kwa kuhuzunika na kulia kwa machozi kutoka, lakini isiwe ni kwa sauti ya juu wala kwa kuongea maneno ambayo hayakubaliki kisheria. Hadithi hii miongoni mwa faida zake ni kuwa tahrimu at-ta'nu fil ansabi, ni uharamu wa kutia ila nasaba za watu. Faida ya pili ni tahrimu an-niyahatu wa annaha min khisal al-kufr, uharamu wa kulia kwa sauti ya juu na kusema maneno ambayo ni kinyume na sheria, na kuwa ni katika sifa za ukafiri na ni katika madhambi makubwa. Faida ya tatu, ujubu as-sabri inda al-musiba. Hadithi inatuhimiza kuwa na subra wakati wa msiba. Lianahu huwa dhiddu niyaha, kwa sababu subra ndio kinyume cha nini? Cha niyaha, cha mtu kuanza kulia na kuongea maneno kinyume na sheria. Hadithi pia miongoni mwa faida zake ni kuwa anna min al-kufri ma la yanqulu anil milla, ya kuwa kumbe kuna ukafiri ambao haumtoi mtu katika milla, na miongoni mwa ukafiri huo ni huo ambao umetajwa hapa. Kwa hivyo ukafiri huu unaitwa kuwa ni kufrun asghar ama kufrun duna kufrin, ni ukafiri ambao lakini haumkufurishi mtu ukamtoa katika Uislamu. Lakini dhambi lolote ambalo Mtume ameliita kuwa ni ukafiri ama akaliita kuwa ni ushirikina, ni shirki, hata kama dhambi hilo halimtoi katika mila mtu, kumaanisha kuwa ni katika kufuru ndogo ama shirki ndogo, dhambi hilo huwa ina maana kuwa ni katika akbarul kabair, ni katika madhambi makubwa zaidi. Na ni kwa sababu ya kuwa ukilinganisha dhambi hilo ambalo limeitwa ukafiri na dhambi lingine ambalo pia ni kubwa, hilo la ukafiri lina ukubwa zaidi la kuliko lile ambalo ni kubwa lakini halikuitwa ukafiri. Ndio sababu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema, athara ambayo ni maarufu zaidi, ya kuwa la an ahlifa billahi, la an ahlifa billahi kadhiban, la an ahlifa billahi kadhiban aula min an ahlifa bighairi llahi sadikan, au kama qala. Anasema Ibn Mas'ud ya kuwa yeye kuapa na jina la Allah, kuapa na jina la Allah lakini akawa ni muongo, yani anaona kuwa jambo hilo ni bora kwake kuliko kuapa Na jina la asiyekuwa Allah akiwa ni mkweli. Ama kwa maana nyingine akasema kuwa la an ahlifa bighairi llahi, la an ahlifa bighairi llahi sadikan ashaddu alayya min an ahlifa billahi kadhiban. Anasema kuwa kuapa na jina la asiyekuwa Allah, kuapa na jina la asiyekuwa Allah, hilo ni kosa tayari, na kosa hilo Mtume aliliita kwa nini? Ni kufru ama shirki. Lakini anaapa hivyo, lakini ni mkweli. Kwa hivyo hapo itakuwa kosa lake nini? Kosa lake si uongo, kosa lake ni kuwa ameapa na asiyekuwa Allah. Anasema kwa kufanya kwake hivyo ni mbaya zaidi kwake kuliko kule kuapa kwa jina la Allah lakini akawe ni muongo, kwa sababu hapo kosa lake itakuwa nini? Ni uongo peke yake. Lakini kwa upande kuapa yeye amefanya jambo la sawa. Sasa haya madhambi mawili ndio alifanya paka Ibn Mas'ud akasema hivyo. Dhambi la kwanza ni la kusema uongo, ni katika kabairi dhunub. Na dhambi la pili ni kuapa kwa asiyekuwa Allah, na hili ni dhambi ambalo Mtume aliliita kuwa nini? Kuwa ni kufuru ama ni shirki. Mtume alisema hivyo, man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka, yeyote ambaye ataapa na asiyekuwa Allah atakuwa amekufuru ama ameshirikisha Allah. Maulama wa tafsiri hiyo wakasema kuwa faqad kafara au ashraka inaweza ikawa ina maana kuwa ni shaka hiyo, na aliyeshuku hapo si mtume, ni rawi ndio alikuwa na shaka kuwa mtume alitumia lafzi ya shirki ama kufuru. Lakini tafsiri ya pili maulama akasema kuwa faqad kafara au ashraka, hiyo au imekuja bimaana wau, kwa itakuwa ina maana kwa huyu atakuwa amefanya madhambi yote mawili, atakuwa amekufuru ashraka wa kafara, na pia atakuwa amekufuru. Kwa kufanyaje? Kwa kuapa na asiyekuwa Allah. Yani huu ni mfano ambao nataka nieleze kuhusu ukubwa wa dhambi ambalo limeitwa kuwa ni ukafiri. Hilo dhambi huwa ni kubwa zaidi ukililinganisha na dhambi ambalo ni kubwa lakini halikuitwa ukafiri. Kwa sababu dhambi hili ambalo ni la kutia ila nasaba ya mtu ama kulia mazishini kwa kusema maneno ambayo utapata kuwa hayakubaliki kisheria, ni madhambi makubwa zaidi kuliko wanavyoyachukulia watu. Naam.